Utumishi wako tunakurudisha tena nyuma kidogo kwenye mambo ya utumishi au hiyo kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ulisema katika vijana vitu ambavyo vinavyowasumbua sana ili waweze kumtambua Mwenyezi Mungu kama yupo, au ule uoga wa kuwa namuogopa Mwenyezi Mungu, nikifanya hiki kitu Mwenyezi Mungu kaniona, ni mambo ya uzinzi, ya mambo ya zinaa. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa kwanza uwashauri kijana, kama kuna kipande chochote kile cha neno kuhusiana na zile maamri 12 za Mungu, zinaongeaje dhidi ya vijana na zinahusiana nini na vijana? Kuna kile kipande fulani ambacho wanasema eti usiue, na tukiangalia sisi kama binadamu tunaua vitu vingi sana. Tunaua nyoka, paka, panya, nini, vitu vingi sana. Kile kipande ambacho kile Mungu alizungumza pale tu usiue, kilikuwa kinamaanisha nini? Ni kuua binadamu tu au ni kuua vyote vile ambavyo vilivyokuwa na uhai?
Kuua kuna namna nyingi sana za kuua.
Na ndio hapo tutaka tujue kile kipande ambacho Mungu alisema eti usiue kinamaanisha nini, maana kinatuweka sisi ambao hatujaokoka nafasi babaya sana, tunashinda kuelewa tuna inakuwaje hapo na wakati tunao vitu vingi sana tofauti na binadamu. Kilitaka maanisha kitu gani au kinamaanisha kitu gani ile neno ya usiue?
Ni amri 10 za Mungu, sio 12, ni 10.
Ndio.
Kuua ni namna nyingi sana, lakini kiroho zaidi ama kwa tafsiri ya kiubinadamu ni kuua tu ya kusema kuua mtu kwa upanga ama kwa kutumia risasi. Kwa hiyo lakini kwa kiroho kuua ni namna ya kusema kama vile kupoteza nafsi ya mtu ni namna moja ya kuua mtu na kumpeleka jehanamu. Yaani kupitia hata kuongea kwako, hata kuhubiri kwako ni kupoteza nafsi ya mtu. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kuua mtu. Ya, lakini hata kwa ubinadamu, asili ya binadamu, Biblia inatafsiri pale kuua nani kuua, hata kuua mtu ni vibaya, kuua haistahili. Na unapoona siku za mwisho kwa sasa watu wanauana. Kwa hiyo ni namna nyingine ambayo nataka kumaanisha kwamba usiue, hata kwa kuua mtu kwa kumpiga na akakufa ama kwa kutumia risasi. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kuua, vyote vinakatazwa. Sasa vile usizini, usitamani nyumba ya jirani yako na mengineo tu ambayo yanatajwa kwenye hilo andiko. Kwa hiyo hayampendezi Mungu.
Okay. Kwa sisi nafikiri nimekuelewa na watazamaji wenyewe wamekuelewa. Kwa sisi ambao hatujaokoka na tunasema hatujamjua Mungu kiundani zaidi, unaweza kuta tu unajua neno la Mungu, Mungu yupo na anazidi kuwepo. Ni ushawishi gani ambao unaweza ukauongea au unaweza ukatufanyia sisi kama watu ambao bado tuna dhambi zetu ili tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu?
Ungerudia swali lako.
Nafikiri acha niweke kwenye pesa kidogo. Tufanyeje sisi ambao tujaokoka ili tuweze kumjua Mungu?
Muache mambo yote ya dunia.
Kama vitu gani? Maana ukisema mambo yote ya dunia, kuna watoto, kuna kazi, kuna gari, kuna mali, kuna nini. Ni vitu gani hasa ambavyo tuviache ili Mwenyezi Mungu anayeridhika sema da, hawa watu wamenikubali?
Swali litakuja kwako, hivi kitu gani kinakufanya wewe kabisa usimkaribie Mungu? Sasa wewe unaniuliza mimi, wewe swali linakuja kwako.
Nafikiri ni swali nzuri pia. Kuna ile kuwa na Mwenyezi Mungu, right? Kila mtu analitumia jina la Mwenyezi Mungu ili aweze kumsaidia kwenye mambo yake binafsi. Lakini kuna ile kumtumikia Mungu. Utaanzaje? Utaanza kuimba tu? Utaanza kuomba pasipokuwa na vitu vya msingi? Ile njia ambazo watu wanazitumia, unakuta mtu anaponya, mtu anafanya nini, chimbuko la kile kitu likiweze kukufanikisha na wewe uweze kuwa nacho kinatoka wapi? Kuna jamaa fulani, pamoja na hapo na kuongeza swali lingine, utakwenda kujibu la kwanza afu ila pili utaenda kujibu. Kuna mtu fulani kipindi niko shule aliniulizaga, hivi huyo Mungu ni nani? Na yuko wapi? Alitokaga wapi? Mama yake yuko wapi? Wazazi wake wote kwa jumla, familia yake iko wapi? Mungu ni nani? Na kwani yupo kweli?
Mungu
Ningeomba kwanza tujibie ile swali la kwanza afu lingine la pili tutakuja kujibu.
Ni kuwakaribia watumishi pia. Unajua kuokoka ama kupenda kuwa karibu na Mungu, kwanza cha kwanza ni maamuzi. Ni maamuzi na ni neema pia. Mtu kupata neema ya kumtumikia Mungu ama ya kuwa na Mungu ni neema, lakini pia ni maamuzi. Hata unapoona kitu ambacho Mungu hawezi akafanya kwa binadamu,
Sauti yako ni ndogo sana ndugu yangu, sorry.
hata unapoona kitu ambacho Mungu hawezi akapingana mwanadamu, ni maamuzi hata shetani. Kwa sababu mwanadamu ana maamuzi yake binafsi ya kusema tu kwamba nimtumikie Mungu ama nitumikie dunia. Kwa hiyo wewe kama unaona tu kwamba haya ya dunia atanipeleka mimi wapi? Kwa hiyo ni vizuri sana, ni vyema sana, njia iliyo nzuri ni njia tu ya kumkaribia Mungu na kuachana mambo ya dunia, na ni maamuzi peke yako wewe kuchagua. Kwa sababu unaishi duniani, unajua mabaya na mema, na unajua mshahara wa dhambi, dhambi unazo kuzitenda wewe zitakupeleka umauti, na ukimtumikia Mungu utaishi milele ukifa. Kwa hiyo ni faida sana kwa kila Mkristo wa kweli aliyekufa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini kama wewe unaishi kwa mambo ya dunia, unajua tu kwamba haya ni mambo mabaya, hayampendezi Mungu, wewe mwenyewe kuchukua sasa maamuzi ya kuchagua njia iliyo nzuri ambayo ni ya kumfuata Yesu.
Ndio. Kama gisi mnavyosikia kijana huyu,
Nitasema kwa mimi, kwa niaba kama kijana, nitaongelea sana vijana. Kwa mimi kama kijana nilipitia mambo mengi sana, hata mwingine ambaye hawezi akapitia. Kwa hiyo Paulo anasema eti kwamba ameona mambo yote, yani mambo yote ameona kuwa ni mavi, ndio yameandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo ameona ni hasara kwake. Kwa hiyo mimi kama kijana, kwa vijana ambao wananitazama, wamfuate Mungu, ndio njia ya kweli, njia ambayo inaweza kuwafikisha wakifa watakwenda wapi. Kwa hiyo kila mtu ni vizuri akaandaa maisha yake bado wako chini ya jua. Kwa hiyo kila mtu ataulizwa kila alichochunga katika maisha yake. Kwa hiyo
utakula ulichokipanda.
ndio itakuwa matunda mabaya. Kama umepanda mabaya utavuna mabaya, na kama umepanda mema basi utavuna mema. Lakini cha muhimu zaidi na cha msingi kweli ni kumfuata Yesu, kwa sababu ndio njia ya kweli na uzima. Kwa sababu tukiangalia kwa sasa vijana wengi wamepotea sana, mambo ya dunia wamepotea sana. Unakuta kijana aliyesema eti kwamba atamtumikia Mungu ndio akifika sijui Marekani, Australia, sehemu nyingi sana, lakini kwa sasa unakuta ndio hivyo tu, wanatumikia dunia, wanafurahia dunia. Lakini kwa mimi ambaye niliona yote ni hasara, pendezi na mpendezi Mungu, nikaona ni ya muda tu. Kwa hiyo ndio hivyo, nikampokea Yesu. Ni neema kupokea Yesu vile vile, lakini vile vile ni maamuzi tu ya mtu binafsi kuamua tu kwamba niishi katika maisha haya ama vipi. Lakini nimeamua kumpokea Yesu, kuyaacha yote ya dunia ili niende kwa Yesu, ili na mimi vijana wengine kupitia mimi na wapate kumpokea Yesu, ili tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Lakini cha uzuri zaidi ama shauri tu kwa watu wengi, kwa vijana, kwa watu tofauti tofauti, ni kwamba wampokee Yesu kwenye maisha, kwa sababu siku hizi ni siku za hatari sana, ni siku za mwisho. Aliyoandikwa yote katika maandiko baadhi yanaanza kutokea, kila mtu anayaona, sio tu kwamba unaambiwa, maneno yote yanayohubiriwa yanaonekana, maneno yote ambayo yaliyotabiriwa yameanza kutokea, kama ni manabii wa uongo wameanza kutokea, lakini watu wanakuwa wagumu sana kama Farao. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakamkaribia Mungu ili wapate kuwa na uzima milele, isije kuwa lawama eti kwamba haukuambiwa. Ole kwako wewe ambao hutomtumikia Mungu, lakini nakupa ole kwa sababu bado uko hai. Kuna ambao wanatafuta hiyo neema ulio nayo, lakini unashindwa kuitumikisha neema yako.
Ndio.
Lakini kwa sababu bado una neema, ni vizuri ukajiweka karibu sana na Mungu ili neema yako izidi tena na izidi, ambayo ni uzima wa milele ambao una mwanzo wala mwisho. Kama jinsi ulivyouliza swali lako la kwanza, hivi Mungu ana baba ama ana mama? Kwa hiyo Mungu hana mwanzo na hatawahi kuwa na mwisho. Kwa hiyo hata uzima wa milele ukimtumikia Mungu hauna mwanzo na hautawahi kuwa na mwisho. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba kumtumikia Mungu ni kitu cha msingi sana. Haya dunia tu ni ya muda, shetani anapenda tu kuleta tamaa, Pesa, kuweka kiburi ndani ya watoto, wakosefu wa heshima kwa wazazi na mengineo, kwa sababu ya kuwapoteza nafsi zao, ili siku moja nafsi ziende kuangamia katika moto ambao ni moto wa jehanamu ambao ni wa milele. Kwa hiyo ni vizuri sana ukamtumikia Mungu ili usiulizwe tu kwamba duniani umefanya nini. Ni vizuri ukafika tu na ndo ukaanza kuishi maisha ambayo ni ya milele sana. Ndio shauri hilo kwa watu wote.
Yeah. Ndiyo, kama gisi mlivyomsikia mtumishi wa Mungu Joshua au Sudi amekwenda kuwashauri vijana kuhusiana na mwenendo wao ambao wanaotembelea mpaka wamemsahau Mwenyezi Mungu. Ni vizuri sana ufanye yote, lakini uwe unampatia Mwenyezi Mungu hata kiasi kidogo sana cha kumwabudu yeye, na hicho ni kitu kikubwa sana. Pia asante sana mtumishi wangu kutupea nafasi kama hii na kutukaribisha ndani mwako. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa watazamaji ambao wanaotutazama. Shout out kwa director wangu ambaye anaitwa Jay, ambaye anayetufanya sisi tuonekane vizuri. Pia mimi ni mtangazaji wako ambaye ninaitwa Mzee Baba au Alex. Asante sana, na usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike. Hiyo litakuwa ni jambo la msingi sana. Anahitaji atudogeze kidogo tu ili kwa kumalizia sana. Ulihitaji kuongea nini mchungaji?
Yeah, na pia cha kumalizia ni kwamba kama niko hapa na mpaka sasa umenifuata, nimejulikana ama sio kwa kujulikana kivile, yani kwa utumishi ambao umenifanya mimi nikawa mtumishi kabisa wa Mungu, ni wateule wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa watu ambao wanaonifuatilia washike maneno ambayo nitaongea, ni kwamba Wateule wa Mungu ndo group ambayo mimi nashiriki, ndo ambayo mimi nafanya huduma kila ifikapo leo. Kwa hiyo ni vizuri sana mkatufuata kwenye YouTube, mwandike Wateule wa Mungu, malizie na ile tu kule mwisho, yani de. Mwende page ya Facebook, mwandike vile vile TikTok wapi. Kwa hiyo huko ndo ambapo mimi nafanyia huduma ya Bwana. Kama kwa kijana niliyeleta shauri kwako, ufanye hivyo, tutakutana huko huko ili tupige kazi ya Mungu mpaka mwisho.
Ndio, nafikiri mmemsikiliza kwa yale ambayo amezidi kuyazungumza na amegusia sana sehemu ambapo wanapotumikia kazi hilo linaitwa Wateule wa Mungu. Ukienda YouTube, Instagram, Facebook utampata mpaka Twitter. Tofauti hawapo TikTok, hao ni watumishi, hawapo Snapchat, hao ni watumishi, hawapo maki mambo yote yale ambayo unaona ni ya vijana.
Tupo sehemu zote kwa sababu ya Injili tu.
Anasema hapo sehemu zote ni ili vile kisa wao ni watumishi wa Mungu, basi hawataingia sehemu za Snapchat, maana kule kunaonekana kama vile kuna wauni sana na TikTok. Pia tuzidi kusema asante sana kwa watazamaji wetu wa PHILLI TV kwa kutuonyesha support kubwa sana.
Hi guys, my name is Nyota. Welcome to PHILLI TV.
Hi guys, my name is Flora. Welcome to PHILLI TV.
Please don't forget to subscribe, like, Thank you for watching.
share, comment. Thank you very much.
See you next time.
Bye.
Philly.
Philly.